Likuti.
Ya.
Kwema kabisa.
Kwema kwema.
Bwana, paredi la Yanga limepita baada ya ligi kumalizika, la kwenu limepita, tujaonana ndugu yangu.
Mambo mengi bwana. Kwanza tumshukuru Mungu tumeonana tena leo baada ya mambo mengi yani ya furaha za hapa na pale. Unajua ukiangalia bwana Keni, tumepitia kwenye wakati mgumu sana.
Kipindi kirefu, ukame,
Kipindi kirefu, ukame yani wa makombe, yani ukiangalia misimu mitano bila kunyanyua kwapa, alafu ndio inatokea mnachukua kombe tena kombe la CRDB Federation Cup.
milioni 120.
Hebu fikiria furaha yake itakuwaje? Na furaha ikipitiliza ndugu yangu Keni.
Ndio
Furaha ikipitiliza inakuwaga mbaya.
ndio mmeenda kufanya kile mlichokifanya. Bwana, nao ulikuwepo ni jamani.
Sasa ndakosaje?
Wewe unaenda kwa wapi sasa, kwa chini kule?
Kwa chini huku kwa juu silikuwa makamera mengi, hivi kaenda kwa chini kule. Wasije wakanizumu. Huyu si ndo mzee wa kujichola huyu, wakanimaindi.
Ukafanya uliyofanya.
Wale, mimi nikwambie, wewe fikiria kwanza, tumetoka airport mpaka tunafika pale Jangwani pa. Shehe, kombe Ahmed Ally na Shomari Kapombe ndo amelishika, ameshika huyu kashika kombe la Muungano, Ahmed, Shomari kashika kombe la CRDB Federation. Kuanzia airport mpaka tunafika Jangwani, ile kombe linafanywa hivi, mashabiki wanafanywa hivi. Ile hasa ile alosto tuliokuwa nayo ile. Kufika Jangwani tu, kama unavyojua furaha ikizidi, msemaji mtachimba dawa, tuko tunachimba.
Aliwauliza swali la kwanza.
Mnachimba dawa, tukasema tunachimba. She, tuko kwenye furaha tena. Oh, utakumbuka tena mambo sijui nini.
Sio kama mmejivunjia lakini.
Kujivunjia nini? Alafu kwanza nikwambie bwana Keni, kitu tulichokifanya Jangwani juzi, kama una akili ya kufikiria, tumefanya kitu kizuri sana.
Kwa nini?
Pale si wataka kujenga uwanja? Au sio hivyo? Tumewawekea mbolea.
Kwamba nyasi zikue. Bwana nyie.
Wasipate shida. Unajua pale haina haja ya mbolea tena. Kwa hiyo hata wale wazee wajue sisi tunafanya jambo rahisi kabisa. Kama tajiri atafanikiwa kujenga uwanja, maana yake ni mbolea ili nyasi zikue mapema.
Kwa asimind.
Wasimaindi wazee. Wazee wasimaindi bwana. Tena sisi tunawaambia bwana, washukuru bwana, sisi ujio wetu pale tumefanyisha jambo liwe zuri kabisa. Kwa upande wa ujenzi wa uwanja itakuwa jambo zuri.
Kwamba na nyie Simba mmechangia.
Kwa 99% tumechangia kufanya jambo liwe rahisi. Kwa sababu asikwambie mtu gharama ya mbolea tena hamna.
Lakini pia ukame umesababisha wa makombe.
Ukame wa nini? Hilo liko wazi. Yaani sisi tulikuwa na ukame, cha kwanza hicho. Simeelewa? Furaha ile ya kuinua kwapa lile siku nyingi hatuna. Simeelewa? Pili, furaha ikizidi sasa ndio kama yale. Tatu sasa, msemaji wa kafu, msemaji la dunia, mwamba kabisa Ahmed akauliza wananchi wake, watu wake, bwana, je, mko tayari kuchimba dawa?
Nyie akina nani?
Sisi wenyewe wanalunyasi. Sisi tukaingia. Sasa katika kuchimba dawa kuna mambo mawili. Sielewa. Moja, kuharibu ama kujenga, kuweka kitu kizuri. Sisi tumeenda kuweka kitu kizuri, tumeenda kuweka mbolea. Kwa hiyo mashabiki, viongozi pamoja na wazee wa Yanga African Moneta wote wajue kwamba sisi tumeenda kufanya jambo zuri pale, kwenda kuwaunga mkono kama rais wao pamoja na tajiri wao watafanikiwa kujenga uwanja, manake kwenye swala la mbolea hilo walitoe.
Kuwaunga mkono. Hiyo hesabu asipige. Mchango wenu nyewe mmeshawasili.
Sisi unajua kuna wenye nchi na wananchi. Mchango wa serikali ushafika pale tayari, mbolea.
Au mambo mengine ya mabati si
Mabati, sijui tofari, madude gani, hayo wajiongeze wenyewe.
wajiongeze.
Ila swala la mbolea sisi wenye nchi tumemaliza. Na tuwaambie tu wazee wangu, unajua wale wazee wasikivu sana. Wale vijana ambao tumeungana pamoja na mimi mzee wa kujichora, tumeenda kutia mbolea pale, watusamee tu, simenelewa.
Wasifanye wanavyotaka.
Wasifanye wanavyotaka kufanya, watusamee tu, kwa sababu tumeenda kufanya jambo zuri. Unavyofikiria shehe wangu kwenye shamba lolote lile alihitaji, kama mbolea haipo maana mazao hayatokuwa. Kwa sababu lile ni eneo la uwanja, lazima mbolea ihitajike. Elewa.
Kwa sababu pale wanaenda kujenga uwanja ambao tumeuona kwenye laptop hujatoka bado kuingia pale. Ukishatoka manake ule uwanja utakuwa wa kimataifa. Alafu na nikwambie bwana Kenny, bwana, kwa taarifa, nikupe taarifa nyingine. Msimu ujao bwana, paredi na helikopta.
Simba Sport.
Oh.
Iliza mtaki.
Yaani helikopta inapita juu, sisi chini. Ile mieliza yote ile, mieliza yote ile.
Ile kwa wingi inaitwa mieliza.
Siko miwili, mieliza ile. Ye iache kule, ikae, itulie. Juu sisi chini. Helikopta ile ndio, afu lile kombe linafungwa chini kama lilivyofungwa lile kombe la NBC. Wamekuja kuturingishia pale KMC. Wakatoka, wamekuja mara hii NBC bwana waoni.
Kumbe iliwauma
Wamekuja mara hii KMC pa wakatuletea, wakaturingishia, wakatupeleka Isamuyo.
ile iliwauma ile.
Hawajarudi tena. Sasa utakosa kuumia. Utakosa kuumia, alafu ndo tunacheza finali sasa, tunataka ile alost, alafu tuko finali na Azam.
Utamwambia nini?
Wewe mnyama.
Mfanya wenzenu mpaka wataka kuhama ligi.
Jamani, anataka kukimbia ligi, tajiri kabisa, tajiri mkubwa anakuambia mimi nataka kuhama ligi, haiwezekani. Matukio mengi, mimi nakutajia matukio kama sio matatu au manne. Tukio la kwanza, msimu ulioisha wa 24-25, Yanga na Azamu ndani ya pale Chamazi Complex, Baka na kula kadi nyekundu. Simenelewa? Azamu ile mechi kaiangalie ilitokea nini? Simenelewa? Hakuzungumza kwamba Azamu amebebwa. Mechi sisi na Azamu, refa Arajiga. Hiyo mechi nakwambia Yanga na Azamu, refa Arajiga, Arajiga huyo huyo mwenyewe. Na mechi ya juzi sisi na Azamu, refa Arajiga penalti mbili anakataa. Ulimsikia anatoa tamko? Au anazungumza kwamba tutahama ligi? Hajazungumza. Tumeenda kucheza, wameenda kucheza Mwanza kule kombe la CRDB. Mipango waliopanga wao nafikiri wanajua wao wenyewe. Sisi hatuwezi kujua. Kutoka hapo wameenda kucheza NBC kule Zanzibar, New Amaan Complex. Umeona kilichotokea, chuma 3-0, lakini hajapiga kelele. Mechi moja ile shehe wangu kule tika kadude. Mtu anaota na ligi. Sasa wewe unahamaje ligi? Mimi nikwambie Azamu, ile Azamu unayoiona hii, Azamu ile. Mimi niwashauri kitu kimoja tu. Waache kuingia kwenye mifumo ya hivi ya klabu ya Yanga.
Hawa wanaingia na mifumo.
Ahmed alisema hivi, tunataka timu. Mimi nanukuu, Ahmed Ally alisema tunataka timu ambayo inaleta ushindani kwenye ligi yetu. Ligi haiwezi kuwa bora kama wengine watakuwa dhaifu. Na udhaifu sio dakika 90, udhaifu wa michezo nje ya uwanja. Ahmed akasema hivi, kama Azam kweli atahama itakuwa jambo zuri, kwa sababu yeye atakuwa wametupunguzia sisi mzigo, kwa sababu ukiangalia kwenye mechi zao zinakuwa hazieleweki. Kwa hiyo mimi nawashauri Azam watengeneze timu ili timu iwe ya ushindani. Si unanielewa? Kama itatokea sisi tunachukua ubingwa msimu unaokuja, tukicheza na Azam, nafikiri mwenyewe unaona mechi zetu. Si unanielewa? Lakini ndugu yangu Kenny, na kama wao watacheza na wale wa kupeana, tuangalie mechi zao tuone mechi kweli imechezwa kweli, mpira kweli. Si umeelewa ndugu yangu Kenny? Lakini kama wataendelea hivi basi wataendelea kula, yaani msimu ujao ndio itakuwa balaa zaidi ya hivi.
Bwana Mlikuti, kuna swali nataka nikuulize.
Ni
Lile lizo lilipanda.
lile.
Bwana si hatari ndani.
Kwa kusema ukweli, katika waliopanda mashabiki wengi walipanda mle, lakini mimi sikupanda kwa sababu moja, nina sababu ya msingi. Mimi bwana, yani kupanda kitu alafu naenda sehemu wakati wa kurudi sasa ndo nawaga nafikiriaga. Si unanielewa? Unajua kutoka pale airport kwenda kule Coco Beach kupanda Irizar silikuwa sio kitu kigumu kwangu mimi. Ningepanda kwa namna yoyote ile, kwa sababu mule alikuwa mashabiki wengi ambao tunafahamiana, tunajuana, simenelewa. Na wengi wananijua, hata viongozi wengi wananijua, simenelewa. Kwa hiyo ningetaka kupanda mimi ningepanda. Kwa hiyo naweza kusema ukweli wangu kwamba sikupanda lile gari kwa sababu nilikuwa ninaendesha pikipiki mimi mwenyewe. Ile pikipiki nilikuwa naendesha.
Maelezo yanakuwa mengi. Iliza umepanda hujapanda?
Sijapanda.
Humo ndani liko vipi?
Sijapanda.
Wanasema na swimming pool watu wasema.
Mimi sijapanda, siwezi kutoa ushahidi.
Upande wa pili wanasema ila AC. Sema Eliza ndani kama alieleweki, wachezaji maana wakapanda boda boda.
Hilo nani alipanda boda boda?
Wachezaji wa Simba walishuka. Mimi mwenyewe
Unaona? Sasa wale walishuka kwa sababu mambo maalum, usimenelewa.
sema ndani joto.
Baadhi ya
Wanasema Eliza lina joto.
wachezaji unaona hata Rusheni kaishia pale karibia daraja la Salenda pale.
Sawa, wanasema Eliza lina joto na maana
Hakuna, hayo ni maneno tu shehe. Wameishia, walituambia alitokuja bovu.
Mwisho wa siku limekuja sasa hivi wanasema halina IC. Sasa wewe wao utawaelewa shehe wangu. Si tuwaambie tuwajenge uwanja wao, wasiache kuwaongopa. Eliza liwe bovu, liwe haina IC limekuja. Sasa uwanja upo? Nakuuliza wewe. Uwanja upo?
Kama nyewe mmekubali design bovu haina
Halina IC, used, si tumekubali, si limekuja?
Ila mnataka kuona magoli tu pale.
Yapo pale. Na ndio maana tukaenda kuna nini? Wala Keni bwana, uzuri wa Simba Sports bwana. Mimi bwana na ujumbe wangu kwa viongozi. Na ujumbe kwa viongozi wa Simba. Ujumbe wangu kwa viongozi wa Simba, naomba wanisikilize kwa heshima na taazima ya viongozi pamoja na mashabiki wenzangu. Unajua sisi Simba bwana Keni, sisi Simba hatuhitaji ubwabwa, hatuhitaji supu.
Nyie Simba Sport Club.
Sisi mashabiki wa Simba, hii ujumbe wapelekee viongozi wa Simba. Mimi kijana wenu kama mzee wa kujichora natokea Ukonga Mombasa. Sisi mashabiki hatuhitaji ubwabwa, hatuhitaji supu. Si unanielewa? Tunachohitaji ni kuona Simba inakuwa bora. Si unanielewa? Mechi ya fainali ya CRDB imechezwa saa 11 jioni. Baada ya kuisha ile mechi, tangazo lilitoka tu, ameposti kwenye peji ya Simba, parade itatokea itaanzia ya Terminal 2 itaenda sehemu fulani hadi sehemu fulani. Nafikiri asubuhi uliona kilichotokea, mashabiki walitokea wapi, huwezi kujua walitokea wapi. Ile yote na kupa taswira na kupa picha kwamba watu wana mapenzi na klabu kipindi ipo inapofanya vizuri. Kwa viongozi wajue sisi hatuhitaji ubwabwa wala hatuhitaji supu. Yaani Simba kwenda uwanjani, kwenda sisi mashabiki uwanjani, hatuhitaji ubwabwa wala tunataka tuone Simba inafanya vizuri. Watu wamevunjika moyo kwa sababu tunafungwa mara nyingi, tunapoteza ubingwa mara nyingi kwa mtani yule yule. Si unanielewa? Lakini kwa viongozi watambue kwamba sisi tunahitaji Simba bora. Kama tunasema iko nafasi ya 5 kwa ubora barani Afrika, maana yake tuone uhalisia ndani ya pichi. Msimu ulioisha ukiangalia vilabu ambavyo tumekutana nayo kwenye hatua ya makundi, ukiangalia lenki zake haiwezi kukutana tofauti na Simba kabisa. Lakini kwa nini hatukufuzu? Haukuwa uhalisia wa ubora wa klabu. Klabu inazungumza nafasi ya 5, lakini ukiangalia anavyocheza uwanjani tofauti. Si unanielewa? Kwa viongozi wajue kwamba sisi tunahitaji Simba. Kama tunazungumza nafasi ya 10 kwa ubora barani Afrika, tuione kweli nafasi ya 10. Kama nafasi ya 6, tuione kweli nafasi ya 6. Huwezi kuiona NBC bora kama Simba itakuwa mbovu.
Bana, hilo limeeleweka liko.
Si unanielewa? Viongozi, mashabiki wa Yanga Africa na Modern Taarabu wataenda kuishabikia Yanga, wataenda kwenye paredi la Yanga kwa sababu ya ubwabwa na supu. Hawana mapenzi na klabu. Asilimia 99.9 mashabiki wote wa Tanzania ni mashabiki wa Simba.
Bana, limeeleweka.
Na nafikiri watalichukua hili. Kuna baadhi ya maeneo maboresho yapo tu. Mpira ni mchezo wa wazi. Unaweza mi sio sijacheza mpira labda wa kulipwa, sisi tunacheza mipira ya mitaani tu ile ya refa mmoja tu, hakuna lazimeni wala kabisa wala nani. Ile ya mitaani tu, sisi kombe la mbuzi sijui nini. Hizo hizo ambazo ukituliza kwenye ugoko, ukienda kufunga goli imeisha. Lakini mpira ni mchezo wa wazi, tunajua kwamba pale kuna yule mchezaji mzuri, yule mbovu, yule mzuri, yule mbovu. Sio, umeona Januari lakini kina Libasse, ina Anset hawa, umeona mwenyewe. Kina Alassane, kina Neo Maema, kina Nixon Kibabage, umeona mwenyewe mabadiliko makubwa ya klabu. Unaona kabisa kuna ujio wale wa wachezaji. Kama wangekuja mapema maana yake leo tungezungumza CRDB na NBC tumechukua sisi. Kwa hiyo niseme tu Mungu ibariki Simba, Mungu ibariki Tanzania. Mungu abariki viongozi wa Simba, waache kama kuna mizozo kwa wale viongozi, basi waimalize hizo tofauti zao ili Simba iweze kuwa imara zaidi zaidi ya hapa. Simba bora ndio inaleta ligi ya NBC kuwa bora. Lakini Simba ikiwa mbovu, shehe wangu, hata ligi itashuka.
Shukrani sana.
Asante sana.